Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Ndugu zangu wanahabari, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana hapa leo. Lakini cha pili niseme tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha kwamba kama mtakumbuka mwezi mmoja uliopita Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua kampeni ya Furaha Yangu ya kuhamasisha upimaji na kujua hali zetu za ukimwi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa alifanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa sana pale Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri. Ningependa kuchukua fursa hii kuupongeza sana uongozi na usimamizi wa TACAIDS na National AIDS Control Program kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kupanga na kuzindua kampeni hii ya kitaifa. Lakini nipende vile vile kutambua sana ufadhili na ushiriki wa shirika la misaada la kimataifa la Marekani USAID, lakini na vile vile PEPFAR kupitia USAID, mradi wa USAID Tulonge Afya na ushirikiano ambao unafanywa na mifumo yote ya serikali. Kampeni hii itazinduliwa Jumamosi kwenye viwanja vya Furahisha kuanzia saa 3 asubuhi, na pale tunategemea wananchi wote watakuwepo. Kama mnavyojua, takwimu za mkoa wetu wa Mwanza sio nzuri, na lengo ni kufikia zile 90 3 90 90 90 zinazoonyesha 90 ya kwanza ni asilimia 53 ya waviu wanafahamu hali zao. Kwa takwimu hizi ni wazi idadi kubwa ya wananchi wetu bado hawajui hali za maambukizi, hivyo hawajaanza kutumia dawa za kufubaza VVU. Kwa asilimia 90 ya pili waliopimwa na kugundulika kuwa na VVU kuanza kutumia dawa ni asilimia 74 tu. Na takwimu zinaonyesha kuwa wanawake wapo wengi kuliko wanaume. Kwa asilimia 90 ya tatu, takwimu za mkoa zinaonyesha kuwa ni asilimia 72 tu ya walioanza kutumia dawa na kuwa na ufanisi mzuri na wamefanikiwa kufubaza virusi. Hizi ni takwimu zilizopatikana kufikia Machi 2018. Hata hivyo, bado takwimu zinaonyesha wanawake wengi kuliko wanaume ndio ambao kumekuwa na ufanisi kwenye kundi lao. Kwa mantiki hiyo, bado tuna kazi kubwa ya kufikia malengo yetu, na matumaini makubwa kupitia kampeni hii ya Furaha Yangu tutafikia malengo. Kampeni hii ina dhamira muhimu ya kutoa taarifa, kuelimisha, kusaidia jamii ya mkoa wetu wa Mwanza kupima virusi vya ukimwi na kutoa matibabu yanayorefusha maisha iwapo watagundulika kuwa na maambukizi ya VVU. Kimsingi, kampeni hii inatoa ujumbe chini ya mkakati mpya wa serikali ya Tanzania ambao umelenga kuanzisha matibabu kwa wote wanaogundulika kuwa na maambukizi ya VVU bila kujali kiwango chao cha CD4 wala hatua za maambukizi. Kuanza dawa za ARV mapema kunawezesha kufubaza virusi na kufanya watu wenye maambukizi waishi maisha marefu wakiwa na afya na kupunguza uwezekano wa kuambukiza wengine kwa urahisi. Kuishi wakifurahia maisha wakiwa nyumbani, kazini na katika jamii kwa ujumla. Furaha Yangu, pima, ishi, jitambue.
Mwisho kabisa, niwaombe waandishi wa habari mliopo hapa kuwafahamisha umma na wananchi wa Mwanza kwamba mkoa umepokea agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu alitoa maelekezo ya wazi na moja kwa moja kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, viongozi wote wa kisiasa, wa kijamii, wa kidini tushirikiane. Wengine sisi maelekezo yetu wala sio ya kuomba ushirikiano, ni maelekezo ya kutimiza wajibu wetu. Niombe kutumia fursa hii kuambia viongozi wenzangu, watendaji kwenye mkoa wa Mwanza, maelekezo haya yako wazi. Twende tukatimize wajibu wetu, kusimamia, kushirikiana na mashirika haya yasiyokuwa ya kiserikali, kutumia mifumo yetu ya kiserikali, serikali kuu, serikali za mitaa, kutumia viongozi wetu wa kisiasa, viongozi wetu wa kijamii, madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, tuweze kufikisha ujumbe kwa wananchi. Na hata kama waziri mkuu asingetoa maelekezo, lakini hii ni sehemu ya majukumu yetu ya kimsingi. Lazima tuitendee haki jamii yetu kwa kupambana na janga hili. Serikali imeamua kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo katika sekta ya afya ili kupambana na maambukizi. Mkoa wetu kwa sasa katika uzinduzi huu, na mimi nitoe mkazo zaidi kwa wakina baba, wanaume kujitokeza zaidi. Tunaona taarifa zote zinatuambia wakina mama wanaongoza kwenye kutambua hali zao, wakina mama wanaongoza kwenye kuhudhuria kwenye matibabu. Kundi ambalo liko nyuma zaidi limethibitika ni wakina baba. Sasa mimi niseme zamu hii wakina baba tuamke, na wote sisi tuna nafasi sawa kwenye jamii. Wakina mama wana nafasi kubwa, lakini wakina baba nao wana nafasi ya kipekee. Tuamke ili kuweza kupambana na janga hili la maambukizi ya ukimwi. Mimi nirudie tena kuwashukuru sana FHI ambao ni vinara na secretariat wa zoezi na kampeni hii ya Furaha Yangu, mganga mkuu wa mkoa na timu yake, lakini wanahabari niwapongeze kwa sababu mmeendelea kuwa mnatoa habari na kuhamasisha jamii katika muda huu hasa wa miezi mitatu hii ambayo tumeamua tuweke nguvu kubwa zaidi hapa mkoani. Hebu tushirikiane wanahabari kuhakikisha ujumbe huu unafika na watu wanashiriki, wanajitokeza, sio tu kwenye siku ya uzinduzi, lakini baada ya hapo tutakapokwenda mawilayani, mavijijini, kule kwenye kata na vitongoji na mitaa, tuone jinsi gani wananchi wanatoka. Na sisi tunajua nguvu yenu ni kubwa sana ya kufikisha ujumbe na kutoa hamasa. Niwashukuru sana, niombe tukutane tarehe 21 pale Furahisha saa 3 asubuhi. Furaha yangu, pima, ishi na jitambue. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nishukuru sana kwa maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi kama wataalamu wa afya pamoja na wataalamu wa maendeleo ya jamii tunaratibu hili zoezi la upimaji. Tumejipanga kwamba baada ya uzinduzi wenyewe watashiriki wadau mbalimbali, wananchi wote na wadau mbalimbali ambao tutashirikiana nao kutekeleza mpango huu. Viongozi wa ngazi ya wilaya, tunategemea baada ya uzinduzi tutaendelea na uhamasishaji katika ngazi za halmashauri zote 8 za mkoa wa Mwanza tukishirikiana na viongozi wa halmashauri, lakini kwa kufocus zaidi kwenye yale maeneo ambayo yenye hatari zaidi ya maambukizi. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea kwa kina kwa takriban miezi miwili. Baada ya hapo tutaendelea kuhamasisha wananchi kuendelea katika huduma zingine za kawaida, lakini tutafanya intensively kwa kipindi cha miezi miwili kuhakikisha kwamba yeyote ambaye yuko tayari kupima, hasa akina baba, wanafikiwa na huduma hii. Tutawapata kote waliko ili waweze kupata hii fursa ya kupima, na lengo ni kwamba yeyote ambaye anapima aweze kuanza matibabu. Imani yetu ni kwamba iwapo kuna mwananchi yeyote mwenye virusi akipima, akianza kutumia dawa, Kiwango cha virusi kitapungua, ambako itakuwa sasa ni manufaa kwake kwamba kiwango cha virusi kitapungua, uwezekano wa kuishi kwa muda mrefu zaidi unaongezeka, lakini vile vile uwezekano wa kumwambukiza mtu mwingine unakuwa umepungua. Ndio lengo zima la zoezi hili, kwamba tujitokeze wote tupime na tuanze matibabu.
Hali ikoje sasa hivi?
Kwa sasa hivi kiwango cha maambukizi kimepanda. Tafiti zilizofanyika hivi karibuni zimepanda kutoka 4% mpaka 7.2%. Kiwango, na hii ni ishara kwamba kumekuwepo na maambukizi mapya ni mengi. Hatungetegemea kipungue sana kwa sababu wagonjwa, wateja waliopo wanaendelea na matibabu. Tutakapofanya utafiti tena watakuwepo, lakini tunataka kupunguza kiwango cha maambukizi mapya. Na mkakati wa kupunguza kiwango cha maambukizi mapya ni kupunguza virusi vilivyopo kwa wale ambao tayari wameambukiza ili waweze kupunguza uwezekano wa kuambukiza wengine. Dawa zipo za kutosha, za kupimia zipo, dawa za matibabu zipo, na hii huduma itatolewa bila malipo.
Ni maeneo gani katika mkoa wa Mwanza ambayo yameathirika zaidi?
Maeneo yanatofautiana tofauti, lakini maeneo yenye mikusanyiko mikubwa, maeneo ya kambi za wavuvi tunakuta maambukizi yako juu, maeneo ya biashara yenye mchanganyiko na mwingiliano wa watu wengi na maambukizi yanakuwa yako juu. Lakini vile vile kuna makundi ya watu wanaotumia dawa za kulevya, makundi ya hawa kina dada tunaita dada poa, tunakuta maambukizi yako juu zaidi. Kwa hiyo makundi kama hayo tutakuwa tunayafuatilia na kuyatarget ili tuweze kuwashawishi waweze kupima na kuanza matibabu.
Mmebaini ni wapi pamelegea kwa kuongeza haya maambukizi kutoka 4% mpaka 7%?
Ndio hayo makundi ambayo nimeyataja. Siku za nyuma tulikuwa tuyatarget kabisa, tulikuwa tunayachukulia kama general population, lakini mkakati ulioko sasa hivi ni kuyafuatilia hizo hot spots kuhakikisha kwamba tunazifikia. Huko nyuma tulikuwa hatuna mipango maalum ya kuzifikia hizo hot spots. Sasa hivi tunapima viral load machine, vipimo vya viral load vipo, na hivyo sasa ndio kama alivyoongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni ile 90 attack, kuhakikisha kwamba wale ambao wameanza matibabu tutakuwa tunawafuatilia ili kujiridhisha kama viwango wingi wa virusi kwenye damu unapungua. Na hiyo sasa ndio itakuwa ni kipimo chetu cha kujiridhisha kwamba dawa tulizompa huyu mteja zinaendelea kumsaidia. Kwa hiyo vipimo vipo na tutaendelea kuvitoa, na sasa hivi Bugando tunatoa viral load, sasa hivi Sekou Toure tunaendelea tunaweka mashine za kupima viral load. Kwa hiyo swala la kufuatilia viral load sio tatizo. Huko nyuma tulikuwa tunatumia CD4, lakini sasa hivi tunaenda kupima wingi wa virusi kwenye damu.
Wilaya gani imeonekana ina maambukizi makubwa zaidi kuliko zote kati ya zilizopo mkoa wa Mwanza?
Nafikiri.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo Baada ya kuturudisha nyuma, hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.